Kama kuna sehemu yoyote basi ya Shtuka ambayo imewahi kukupita, tunakuambia ingia YouTube channel yetu, search Shtuka, utapata vipindi mbalimbali vya nyuma. Leo kubwa tunakuuliza nini madhara ya kuchelewesha kesi za ubakaji?
Na tuko na mtu humu ndani. Ndio maana tunasema tujenge.
Hata sisi watu
Sasa wewe unajua kabisa nikisema tuko na mtu namaanisha kitu gani?
sema mgeni, tupo na mgeni.
Mgeni sio mtu. Basi tuko na mgeni humu ndani. Wakati tunaanza Zania kuzungumza mwanzoni kabisa, nilitamani kuna kitu yani kilikuwa mate hayashuki. Umeona eh?
Ndio maana nakwambia uhondo zaidi kwenye Tujengane.
We. Kama vile unajua ni kitu gani nataka kuzungumzia.
Anzia hapo.
Basi haina tatizo. Karibu tena kwenye Tujengane. Hivi Tujengane ni kama ile ya nani ya wenzetu wanafanya?
Hii ni Tujengane ambayo ina lengo zuri kabisa.
Ina manufaa.
Hapa tunajengana wote, tunawekana sawa. Ni wapi umekosea, tunakurekebisha. Ni wapi unakwenda sawa na mtu mwingine pia aweze kujifunza pale ambapo wewe unakwenda sawa sawa.
Aha.
Na tunaposema tujengane sasa ndo tuko hapa tunayajenga sisi pamoja na wewe ambao unatutazama live kupitia Dodoma TV.
Na kama nawe unataka kujenga pamoja na sisi, namba ya studio inapita chini ya runinga yako. Tuambie mapema kabisa, unadhani ni madhara gani yanaweza kutokea iwapo kesi zitacheleweshwa? Utajua namna gani ya kuchelewesha kesi, mazingira gani, alafu baadaye tuambie kwa mazingira haya kuna madhara 1, 2, 3. Namba inapita chini ya studio yako, chini ya studio tena, chini ya runinga yako, ambayo ndio chumba chako, ndio studio yako, na kuna runinga humo ndani.
Chini ya runinga.
Unaweza kutuandikia, tutambulishe mgeni.
Sawa, tuko na Bwana Theobald Abdon. Ni mtaalamu wa mambo mengi sana. Lakini napenda sana kumheshimu katika eneo lake la afya.
Hapo anapigaga mwingi. Anapigaga mwingi. Ndio kile kile nilikuwa nasema, kuna raha kuwa multipurpose. Sema ni mtu wa mambo mengi, mtaalamu wa mambo mengi.
Ndio.
Ndio kuwa multipurpose huko unavyoona. Daktari yumo, kuzungumza kitu fulani yumo, raha sana.
Kwenye masuala ya kijamii yumo, kwenye masuala ya kisiasa yupo, kwenye masuala ya kiuchumi yupo.
Itoshe kusema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe. Hebu tuanze habari za siku nyingi kwa sababu muda kidogo hapo tumeona kashikashi kweli.
Salama kabisa.
Za sensa zilikuwa ziko hot.
Lazima wote tuhesabiwe ili kujenga nchi yetu na kujua takwimu za watu wetu kwa ajili ya kujua tunawezaje sasa kuwahudumia Watanzania.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zito sana kwamba lazima kila mtu ahesabiwe ili kutafakari bajeti ya wananchi na kwenda vipi.
Na ulihesabiwa.
Ndio, nilihesabiwa.
Safi sana. Kwenye issue ya kuchelewesha kesi au hizi kesi za ubakaji, tunaposema kucheleweshwa, kwanza hapa katikati ili kesi tuseme hii kesi imecheleweshwa hii, tuwe na picha gani kwamba masaa, siku, mwaka au inatakiwa ishughulikiwe kwa muda gani? Isema ikizidi sasa, hii imecheleweshwa hii. Tujenge hoja gani kichwani kwanza kabisa?
Yeah. Tupite kwenye mazingira ambayo tumeyazoea ya nyumbani.
Okay.
Mtoto inabidi azaliwe ndani ya miezi mingapi?
9.
9. Akiwahi tutajua kwamba sasa hii ni premature.
Yes.
Kwamba mama amejifungua mtoto ndani ya miezi 6. Hiyo ni premature, kwamba huyu mtoto alikuwa bado na hajakomaa, na ni kweli na ni wazi kwamba Wizara ya Afya ina mpango huo. Tunaita watoto njiti, sio? Kwamba huyu mtoto bado mwezi mmoja. Mama akajifungua mtoto ndani ya miezi 6.5 au miezi 7. Kwa hiyo huyu mtoto bado anahitaji joto la ndani la mama. Sasa tunalitengeneza kupitia vifaa mbalimbali ambavyo huyu mtoto tunamhifadhi sasa, au tuna uwezo wa kumwambia sasa mama atakaa naye hospitalini ndani ya muda huu mpaka muda utakapokuwa umetimia wa huyu mama kujifungua. Sasa hicho kipindi chote mtoto analelewa katika swala la joto. Huyo amejifungua kabla, ni premature. Sasa kuna kwenda mbele zaidi, mtoto tunajua kabisa mama anajifungua ndani ya miezi 9, mama kaenda mwezi wa 11 au miezi 10. Sasa huyo amechelewa. Turudi sasa kwenye kesi za ubakaji, kwamba kesi imechelewa, manake kuna mazingira ambayo ya sintofahamu, imechukua muda mrefu mpaka tunagundua hii kesi imechelewa. Sasa kesi ya ubakaji na ya mauaji ni kesi mbili tofauti kabisa. Nafikiri mwanasheria atakuwa analisikia kwa umakini zaidi hilo kwamba kesi ya ubakaji ina taratibu zake na kesi ya mauaji ina taratibu zake. Mtu anaweza akawa mtumiwa ambaye sasa huyu anatumiwa kumuua mtu mwaka 2010.
Ikaja kutokea ushahidi umekamilika 2025. Maana yake sasa siwezi kusema kwamba hiyo kesi imechelewa, siwezi kulizungumzia la mauaji. Sasa turudi sasa kwenye swala zima la ubakaji. Huyu mtu au mtoto huyu amebakwa Chang'ombe. Samahani mwenyekiti wa Chang'ombe asio akawa nasikia, ni mfano.
Ni mfano.
Ni mfano tu, ni mfano.
Tunaweka mazingira vizuri kwamba kwa hiyo Chang'ombe ndio umetuona, mtutolee mfano. Ni mfano jamani, mwenyekiti wa Chang'ombe kama anatusikiliza asije akajenga hoja sasa kusema huyu ananitafutia ajali ya kisiasa. Sasa huyu mtoto amebakwa Chang'ombe. Baada ya kuwa amebakwa, hii kesi inabidi sasa ianze. Inaanzia wapi? Kwanza mbakwaji au huyu mtu ambaye amebakwa amekwenda muanga, amekwenda kuripoti kuanzia ngazi ya kijiji au ngazi ya mtaa.
Mhanga.
Sasa anapoanza hapo ndo moto unaanzia hapo. Tutaangalia mazingira. Kwanza kuna ndani ya familia. Ndani ya familia pale kuna ubishani. Nani amefanya tukio hili? Sasa tunarudi kwenye personal status. Huyo mtu aliyetenda hilo swala ana mamlaka gani? Ana wadhifa gani? Ana shilingi ngapi?
Ana undugu gani?
Ana ukaribu wetu na yeye, mahusiano yetu. Hapo sasa tushaanza kuchelewesha mpaka hapo. Kwa hiyo kunaanza ubishani, mama anasema lazima lifike katika vyombo vya dola, baba anasema wewe acha mambo ya kuanza kuaibisha familia za wengine, ukute sio kweli au ukute linaweza likaisha.
Okay. Kuaibisha familia.
Sasa hapo kuna mawili yanaweza kutokea. Moja, likazimwa kutokana pengine na status ya mtu au wadhifa alionao, likaishia ngazi ya familia.
Hivi lazima tunajenga hiyo,
Sasa sio hii tujengane hii tunaizungumza, sio hii.
sio hii.
Sasa wakaamua kuyajenga wao huko kwenye familia.
Huko sasa.
Mama anasema tunalipeleka kwenye vyombo vya dola, baba anasema hatupendi migogoro.
Ndio.
Kwa hiyo likawa limezimwa. Sasa hatua ya pili ni yule mtenda kosa ambaye ni mbakaji akaja na nguvu, ni wanamsikiliza msanii nafikiri atakuwa anaitwa Mr. Blue nafikiri. Anasemaga yeye ni nguvu zake ni tatu, ni nguvu ya mora, nguvu ya mama na nguvu ya dola. Maana nguvu ya pesa sio. Sasa huyu anaweza kuingia na nguvu ya pesa ambayo sasa anazichange dola zake zinarudi kwenye pesa za Kitanzania, anaizima hiyo kesi. Tuko ngazi ya familia. Manake aliyetuhumiwa akaenda kulimaliza kupitia fedha. Mbakwaji sasa tutakuja kujua madhara yake baadaye, kitu gani kitatokea. Lakini mpaka hapo kesi imeshachelewa na huenda pia ikawa imekufa kabisa.
Imeshachelewa.
Sasa tutoke kwenye ngazi ya familia ambapo mvutano huo tumeona namna ambavyo unaweza ukaishia huko na mambo yakaendelea kama wanavyotaka, hata balozi asijue.
Hata balozi asijue.
Au mwenyekiti asijue.
Sasa nimetoka ngazi ya familia, linakuja ngazi sasa ya balozi, ndio.
Ngoja kabla hujatoka ngazi ya familia, mpaka hapo mazingira yote hapo hatujaona chembe chembe hata kidogo ya kumfikiria huyu mhanga aliyebakwa.
Na ndo madhara yatakuja baadaye, kwa sababu watu wanatafuta kwanza maslahi yao.
Ndio madhara yatakuja huko.
Kwa sababu kama mama anasema tunalifikisha, baba anasema ili linaishia hapa hapa, ina maana nyuma yake kuna maslahi ambayo anaweza kuyapata kutokana na tukio.
Okay. Kwa hiyo mpaka hapo hatujamfikiria huyu binti.
Bado. Na ndo maana madhara yatakuja kwa familia, yatakuja kwa mwanga.
Lakini kuna jirani ambaye pia anajua kuna kitu kinaendelea hapa.
Bila shaka
Yeah.
Kuna jirani ambaye aidha ni mpangaji au ni ndugu, yupo na anajua kuna kitu kinaendelea hapa, na yeye pia amekaa kimya.
wapo. Amekaa.
Na inategemea na mazingira, kwa sababu kama uliona kwenye mtandao juzi, msingi unajengwa mbele ya nyumba ya mtu. Sasa watu wakawa wanashare kitu gani hapa? Ina maana ni mahusiano. Kuwa na jirani peke yake haitoshi.
Mahusiano yako na jirani.
Ni jirani wa namna gani?
Mahusiano yenu.
Mna mahusiano gani? Kuna watu wana majirani lakini si majirani.
Yeah, of course.
Yaani kwamba ni kwamba tu umekutanishwa naye.
Nyumba zina
Nyumba zimekutana. Tena kwa bahati nzuri hapa mjini wengi tunapanga. Kwa hiyo unakuta sasa tumekutanishwa na nyumba.
Mmekutana.
Si majirani sisi, ni wapangaji tu.
Wote sisi ni wapangaji.
Kwa hiyo likitokea kwako hata hataki kujua. Sasa hilo ndo linatokea kwenye jamii kwamba katika karne hii ya sasa ujirani, na kuna kitu kinaitwa ujirani mwema. Sasa kumbe kuna jirani na jirani mwema.
Afu
Kwamba sasa mna mahusiano gani? Unaweza ukakuta nyumba ya pili kuna msiba, lakini hata wanasemekana ni wapangaji hata hawajafika. Wanasema kwani sisi ni wakazi wa Dodoma? Si wazaliwa, mimi nimetoka Kigoma, Nimetoka Katavi, kwa hiyo yeye anaondoka tu, lakini kwa jirani kuna msiba. Sasa tukirudi hapa, ina maana sasa mahusiano gani? Huyu mtu aliyeshuhudia au jirani ameshuhudia mtoto wa mwenzie anabakwa, kulisemea itatokana na mahusiano ambayo yapo kati ya majirani hao wawili. Sasa tunakwenda kwenye balozi. Limetoka kwenye familia, kweli familia imekubaliana kwamba ili tunalifikisha kwenye vyombo vya dola. Linapokuja kwa balozi, na pia inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu pia kuweza ili kusonga mbele, kwa sababu pale kwa balozi ndo aha, sawa, amebakwa wapi, eneo gani hilo? Turudi Chang'ombe, samahani mwenyekiti, tumerudi Chang'ombe kule. Aha, haya, sehemu gani? Magengeni au madukani. Sawa. Mtuhumiwa wa hili ni mtoto wa mzee fulani.
Fulani.
Mtoto wa mzee fulani, mzee ana mahusiano mazuri na balozi.
Balozi
Umeona? Tuko hatua ya pili, yani hata ustawi wa jamii, dawati la jinsia, bado hili jambo wala halijafika.
Leo tuna shughuli.
hajafika.
Tuko kwa balozi hapa. Balozi ni rafiki wa baba wa mtuhumiwa. Anasema sasa sikia mzee, hebu kwanza subiri. Kaa hapa hapa nakuja. Sasa akija atakuja na nguvu ya dola. Atakuja na nguvu ya kuweza kulizima. Kwa hiyo hapo huenda lisivuke, kwa sababu dola ina uwezo wa kulizima. Akatumia pesa na kufuta aibu pia. Kwa sababu kuna mtu anayependa kuaibika.
Au wakakaa mahali wakanywa nani kahawa kidogo, sikia mzee mwenzangu. Hii sentensi, sikia mzee mwenzangu.
Kuna moja mbili.
Hiyo sikia mzee mwenzangu. Akishaanza hivyo, mimi nakuwa na wasiwasi sana.
Na uzuri wa Waswahili wana msemo mmoja, anasema una kifua tukwambie neno, eh? Una kifua sio hiki unachokiona, yani una kifua tukwambie neno, eh? Kwamba sasa kwenye kifua hicho ndo hayo yanatokea. Sasa sikia mzee, mwanao katenda moja mbili tatu, na watu ambao wanamtuhumu wapo tayari nyumbani kwangu, tunafanyaje?
Tatu.
Asema mwambie mzee anachukua ng'ombe. Tena ukiwa Usukumani huko, ng'ombe hao wawili. Unasemaje mzee, ongeza mmoja, watatu, mwambie. Wakifika kule linaweza kuishia ngazi ya balozi.
Balozi nyumba 10 eh?
Balozi nyumba kumi.
Nyumba kumi.
Hajafika hata kwa mwenyekiti.
Hajafika hata kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti wa mtaa bado. Mbona safari ndefu sana hii.
Hajafika kwa afisa mtendaji.
Na hapo madhara ya huko tutayajua ya kiafya, na ndio maana tumekuja kwamba pamoja na mchakato, tunajua mchakato majimboni unakuwa mrefu, vikao cha kwanza cha pili ni
Kwa upe mchakato uwe.
Mchakato.
mchakato ndio mpaka ije ifike kesi mahakamani. Kama zitakuwepo kesi 15, mwanasheria atakuwa anatusikiliza na anatufuatilia kwa umakini. Kama kuna kesi 15 mahakamani zinazohusiana na ubakaji, huenda 100 zimefia kwenye balozi au nyumbani.
Kwa
Tutakuja kujua. Naam,
maneno mengine zile ambazo zinafikia kwenye mamlaka, kwenye kushughulikia kisheria ni chache kuliko ambazo labda zingine
jana
Zimefia huko njiani.
zinafia huko kwenye.
zilizofia njiani ni nyingi kwa sababu zimekutana na vikwazo mbalimbali.
Okay.
Hizi ambazo zimevuka pia zimesikia mengi. Ukiwauliza vizuri watakwambia walitaka liishe, kwa sababu kila mtu nafikiri Shombo, ukiwa unadaiwa kodi unatamani ishe, ulipe malizana mwenye nyumba. Sasa hiyo ni kodi ambayo unaweza ukahama kwenda kwenye nyumba nyingine. Sasa hiyo unakwenda kufungwa, kumbuka Shombo. Sasa kwa nini isiishe? Turudi kwako.
Hili ambalo analizungumza hapa Mr.
Kazi ipo.
Theobald linaakisiwa na moja ya kisa ambacho kimetokea hapa hapa Dodoma.
Dodoma.
Na sisi tunaomba tukatazame kwanza hicho kisa ambacho kimetokea hapa hapa Dodoma, alafu tutakuja kuchagizana na kuona kuna makosa gani ambayo hapa yametendeka, na ndio maana tunasema kwamba ucheleweshaji wa kesi za ubakaji.
Yamefanyika, yametendeka.
Tutakuja kuangalia ngazi ya jamii kama alivyozungumza ngazi ile ya familia.
Zina madhara gani?
Tumeanzia pale kwenye familia, kwenye jamii yenyewe ile ambayo ndio imepata tatizo.
Tunaanzia pale kwenye familia.
Tunaanzia hapo.
Na nakumbuka tumeongea na mama ambaye binti yake alifanyiwa huo ubakaji.
Ubakaji.
Kwa hiyo tutamsikiliza huyu mama, lakini hamtamuona sura yake, mtasikia tu sauti yake. Ehe, umeona eh? Lakini pia niombe kwa wale ambao pia wanatazama, kama kuna kitu kama hiki sehemu, hebu kisemee, hebu kizungumze ili basi mambo yaende vizuri. Lakini moja kwa moja hapa tutaungana na mwanasheria kutoka Taula, naye kuna vitu ambavyo tutamuuliza vitaibuka hapa hapa, tutamuuliza moja kwa moja hapa hapa studio za kwetu, tutaunganika naye. Lakini kwa sasa hivi tukamsikilize kwanza mama ambaye amekutana nayo changamoto.
Ili tujue yaliyomo ambayo Theobald amezungumza hapa yamo.
Yaani hiyo siku nilikuwa natoka kazini. Nilipokuwa natoka kazini, nikamwona mdogo wake ananikimbilia. Baada ya kunikimbilia, akawa ananiambia na hasira kweli. Dadangu kafanywa vibaya wapi kwa fulani. Kitendo hicho cha kubakwa. Basi na hasira kweli. Nikamwambia lini? Akasema vijana. Mimi nikamuuliza kwani ulikuwa unatoka wapi? Akasema alikuwa anatoka mahali fulani, na akanichukua akasema twende ukanifanyie usafi ndani kwangu. Kunifanyia usafi ndo akawa amemfungia mlango, ndo akaanza kufanya hivyo, akaanza kumvua nguo. Tukachukua utaratibu wa kwenda kwa mwenyekiti, akatuandikia barua, tukaenda polisi. Tulipotoka polisi tukaenda hospitali, wakasemaje inatakiwa 15,000 ufungua faili. Sisi 15,000 tukawa hatuna, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa tukawa tunatafuta tafuta hiyo 15,000 ili turudi hospitalini. Ndio kuna mtu akawa ametusaidia
Ilichukua muda gani? Mlikaa nyumbani muda gani kabla mjapata 15,000 hamjasaidiwa?
muda wa siku 4. Yaani alikaa mpaka siku ya 4 ndio tukaenda hospitalini.
Na huo muda mlikuwa ameoga kama kawaida na kila kitu. Baada hapo ikaweje?
Baada hapo kuna mdada kama ametoka ametusaidia, akasema ngojeni niwasaidie, mbona jambo hili ni bure, twendeni. Tukawa amekuja kutuchukua hapa, tukaenda hospitalini. Siku hiyo tukawa tumelazwa, tukapima vipimo, tukawa tumerudi nyumbani usiku.
Sawa, kisa tumekisikia. Bwana Theobald,
Naam.
tulikuwa tunaangalia hapa hali ya mhanga. Tumesikia kisa. Binti amebakwa lakini ameanza kupata huduma za afya siku 4.
Baada ya siku 4. Na hapo hakusema na hakumwambia mama yake. Akamwambia mdogo wake kwamba mdogo wangu nimefanywa 1 2 3. Kwa hiyo baada ya muda ndo mama anakuja kuambiwa na mdogo wake na aliyefanywa nini? Huo ukatili. Mama baada ya siku 4 sasa ndo zinaanzia hapo. Na ndio maana hapo nikamuuliza, kwa hiyo wakati huo ameshaoga, maisha yaani maisha yakaendelea kama kawaida, akaoga siku ya kwanza, siku ya pili akaoga, siku ya tatu akaoga. Yaani kama kawaida, ile daily routine za maisha ya kawaida. Hapo katikati hapo kuna kimzizi gani ambayo kilipaswa kukatwa hapo?
Nimekuwa mara nyingi ninapigia sana kelele swala la malezi. Waswahili wanasema ukali haulei familia. Ina maana sasa wazazi tunaweza tukawa nao wawili, baba na mama. Au familia nyingine unakuta baba pengine yuko mataifa mengine au mkoa mwingine. Lakini urafiki ndani ya familia ni jambo la msingi sana. Kwa sababu mzazi peke yake, kuwa mzazi wa mtoto mmoja peke yake haitoshi. Swali linakuja, je, wewe ni rafiki wa mtoto? Kwa sababu tumeona hata huyu mtoto hajamueleza mama yake, amemweleza mdogo wake.
Mdogo wake.
Kumbuka huyu ni mkubwa sio, lakini anamueleza mdogo wake.
Mdogo wake.
Sasa unaweza ukajua kumbe mtu wa karibu ni mdogo wake. Sasa je, asingekuwa na uwezo wa kumweleza mama, lingeishia, yani kesi hiyo ingefia
Mikononi kwa mdogo wake.
Kwake mwenyewe, kwa mwanga mwenyewe.
kwake mwenyewe, kwa mwanga mwenyewe. Ina maana sasa, napenda sana yale zile habari za asubuhi tunasema karibu tuzungumze magazeti. Maana yake kushapambazuka. Sasa tunazungumza vipi kwenye familia? Kuna mazungumzo gani? Unajua kuna mzazi akitoka kazini, hususan sisi wafanyakazi, unarudi yani kama vile kumetangazwa vita ndani ya familia, watoto wote wanakimbia. Kwa nini? Kwa sababu Wakirudi ndo, kwa nini wewe mchafu, ulikuwa unacheza wapi? Hebu hizo uniform mbona? Kwa hiyo kila ni kumwarasi mtoto kila dakika. Ina maana hata yaliyotendeka nje ya pazia hautayajua. Sasa kama mtoto ni rafiki atakueleza, na ndio maana kuna hata wizi wa peni shuleni. Si kwamba wazazi hawana hela, hapana. Ina maana mtoto akipoteza hawezi kumface mzazi na kumwambia samahani mama, peni yangu leo imedondoka njiani au nimeibiwa, na mwenyewe ananyamaza, na kesho kuna mtihani. Unatarajia kitu gani? Kuna peni zitaibiwa kesho, kwa sababu mazingira ya nyumbani hayako sawa.
Sasa Zania, mimi nataka niungane na Taula kwamba kuna mratibu, nataka niongee na wakili Neema Ahmed, ni mratibu wa chama cha wanasheria wanawake Tanzania Taula kanda ya kati, kwa sababu huyu mama huyu alienda hospitalini, alienda polisi akapewa PF3, akaenda hospitalini akaambiwa 15,000, akarudi nyumbani na ile PF3 akakaa nayo siku 4. Baadaye tukamtafuta, tukamwambia hebu nenda, tukamcoordinate mahali. Sasa nataka kufahamu kama kuna nguvu ya kisheria ambayo labda pengine ingetumika kuharakisha hivi vitu.
Na ikumbuka kipindi inatumika, huyu mtu ashaoga.
Sawa?
Tutakuja kuyazungumza mambo ya kiafya baadaye.
Umeona eh?
Siku tatu sasa.
Siku 3 zimeshapita. Kwenye line ya simu tunaye Neema. Halo?
Halo, habari.
Salama. Sasa nadhani umetufuatilia kidogo hapo. Tumemwona mama amepewa PF3 polisi, akaenda hospitalini akagonga mwamba, akaambiwa kuna faili la kufunga 15,000 akakosa ile PF3, akaenda nayo nyumbani. Baada ya siku 4 ndio tukampa msaada wa kwenda tena hospitalini kupitia kitengo cha ustawi. Mazingira kama hayo, kuna sheria ambayo pengine ingemlinda hiyo kesi ikaharakishwa angalau ya kupata matibabu.
Katika swala kama hilo, tunahamasisha uelewa, yaani jamii iwe na uelewa kwamba pale tukio linapotokea tu ni lazima mhanga awahi kwenda kuripoti polisi. Akiripoti polisi anapewa PF3 alafu aende hospitali. Sasa mimi nimeshukuru sana kwamba kwenye kipindi hiki tuko na daktari, sababu na mimi nilikuwa nasikiliza nikawa na jot down pembeni. Tumuombe daktari aweze kutoa elimu kwa jamii kwamba pale ambapo huna hela, katika hospitali zetu kuna ofisi ya ustawi wa jamii kama sikosei, wawe wanawaelekeza kwenda kule, kwa sababu kama ambavyo umenitambulisha, mimi nafanya kazi kwenye kituo cha kutoa msaada wa sheria. Kwa hiyo wateja wengi sana ambao wanakuja kwangu ni wateja ambao hawajiwezi kiuchumi. Kwa hiyo wengi ni wahanga kama hiki kisa ambacho tumekisikia kwamba wameenda wameambiwa lipa gharama hizi na hawana. Kwa hiyo tumuombe daktari hapo atufafanulie kwamba katika vituo vyetu vya huduma za afya kama mtu hana hiyo 15,000 afanyeje?
Okay, haya, tutaunganika tena na wewe baadaye kidogo.
Sawa, naomba msinisahau manake na mimi nina mchango wangu kidogo.
Baadaye tutakupigia baadaye, tutajumuisha pia zungumza chochote kitu.
Hakuna shida. Sawa.
Asante.
Bwana Theobald, mwanasheria hapo amezungumza kwamba mama alipaswa kupata huduma hata kama hakuwa na hiyo pesa ya faili.
Yes. Ndio.
Ni wazi kweli kwamba katika vituo vyote vya afya na hospitali zetu katika ngazi ya wilaya, mkoa na taifa kuna kitengo kinaitwa ustawi wa jamii. Pale kwenye ustawi kuna kitu kingine social. Kwamba huyu mtu ndo masuala ya jamii katabahari katika hayo, maana yake sasa anayajua. Sasa linapotokea swala kama hili, kumbuka huyu mtu anadaiwa 15,000. 15,000 karudi siku 4. Sasa ina maana hata ule ushahidi tunaoutafuta tunakwenda kuukosa.
Ndio.
Kwa hiyo kesi ndo huo ucheleweshaji wenyewe, ikienda itagonga mwamba kwa sababu kuna ushahidi inabidi utolewe. Lakini kabla ya ushahidi kuna mazingira ambayo yanabidi yaonyeshwe wazi kwamba hii kesi inakwenda 1, 2, 3 kutokana na ushahidi uliopo. Sasa hapa tunakwenda kuvipoteza kwa sababu huyu mtu ashaoga, ashafanya hatua zote ambazo zinabidi zisifanywe mpaka ambapo PF3 imechukuliwa, lakini pia ushahidi kutoka hospitalini umeandikwa vizuri na umewekwa katika hatua inayofuata ya kimahakama. Sasa Kama haya yote yameshindikana, ina maana kweli kama alivyozungumza dada Neema, ina maana swala la elimu katika jamii bado liko chini, kwamba huyu mtu kukosa 15,000 hakupaswa kurudi nyumbani, ilibidi aende katika swala la social, mtu wa ustawi ambao anastawisha jamii, inabidi sasa amsaidie huyu mtu aweze kupewa huduma, kwa sababu ni huduma ya haraka. Kama ni huduma ya haraka, haijalishi malipo. Na ndio maana mtu wa social anaweza kulifafanua hilo zaidi kwamba huyu mtu mpatieni huduma, sisi tutaendelea naye.
Okay.
Na ndio huo msamaha mnaosikiaga katika vituo vya afya au katika hospitali zetu.
Haya. Alimzungumzia hiyo ni ngazi ya familia, tunatoka hapo.
Ndio.
Tusogee mbele kidogo au unasemaje? Kwenye ngazi
Tunakuja kwenye wale walinzi wa amani wa mtaa.
wenye viti wale na mabalozi.
Tunataka kuona mwenyekiti, kwa sababu tumeambiwa aliandika barua, lakini yeye mwenyewe mwenyekiti baada ya tukio hili alifanya nini?
Sasa hapa tunakwenda kwa visa by visa.
Ndio.
Hatutaki kuzungumza sisi.
Mwenyekiti alifanya nini?
Tunataka huko mtaani wenyewe
Wafanya hatua gani za kuhakikisha linaisha?
huko tuzungumze ambayo tunajua sisi, tuzungumze kupitia kwa wenye viti na kwa ambao tunawatazama na kuwahudumia, wanauelewa namna gani. Sasa nataka tukamtizame, tukamsikilize mwenyekiti ambaye ndio mlinzi wa kwanza wa amani kwa mtaani. Kesi kama hii labda pengine wanaishughulikia kwa namna gani? Alafu tuje tujue sahihi ama sio sahihi. Tukope tunafundisha kazi? Hapana. Tunataka vitu vya namna hii, tutafute mbadala ambao utaharakisha zaidi. Hebu tuungane kwanza na mwenyekiti namna ambavyo kesi kama hii alishughulikia, alafu tutarejea.
Nina taarifa nalo. Taarifa hii ilikuja hivi. Huyu mtoto alibakwa, sijui ilikuwa Jumapili, Jumatatu sijui. Alivyobakwa hakusema. Aliambiwa kafagie. Alivyoambiwa kafagie, akaambiwa yule mtu akatupa ufunguo chini, akasema naomba uokote huo ufunguo. Akauokota ule ufunguo. Sasa kwenye kuinama kuokota ule ufunguo ndo kumbeba kumweka kitandani, kumwanzia hiyo kazi. Akanyamaza, sijui ilikuwa saa ngapi. Baadaye alivyokuja dada yake akaja akamwambia, dada, kuna moja mbili tatu. Ehe. Alivyomwambia hivyo, naye akamwambia mwenzake, mwenzake naye akamwambia mwenzake. Ikabidi wafanye nini tena, wanyamaze. Mimi wanapokuja kuniambia, wananiambia kwamba alibakwa jana, na huyo mtu amezoea watoto wenye miaka 12, wenye miaka 10 ndio mwenye kazi hiyo. Mara ya kwanza alikamatwa, sielewi aliambiwaje huko, na wenyewe wanapenda kuyamaliza wenyewe wakaya. Haya, kuja kufuata walivyokuja kuniambia, niliwaambia njoni niwape karatasi ili mwende hapo kwenye kituo cha kwetu karibu. Mkitoka hapo watawapeleka Central, Central mtaenda hospitali aende akapimwe. Lakini ilikuwa inatakiwa hapo hapo alipobakwa ili na kidhibiti kiwepo. Sasa kesho yake hawakuja tena, tulikuwa na huyu nani mtendaji, wakasemaje, oh, tunataka twende tukayamalize. He, mnaenda kuyamaliza kivipi? Huyu mbona nani ni mlemavu, ana akili sio sawa sawa. Nyinyi mnasema muende mkayamalize, mnayamalizaje? Huyu katendewa sio halali, hajakubali mwenyewe. Haya, hao wakaondoka yeye na kaka yake. Jioni jana nawaona wanakuja, vipi? Wakasema oh, si tumekuja. Nikamwambia jamani, mbona mmechelewa mpaka sasa hivi, inakuwaje? Ndio nikamuita anayehusika, yule anayehusika na watoto, anahusika na wazee wanaotendewa vitendo ambavyo sivyo. Ehe, nilivyomuita huyo ndio akaondoka na huyo mtoto na dada yake. Haya, sasa walivyoenda polisi jana, sijapewa mrejesho.
Naam, tumerejea tena, tumemsikiza mwenyekiti huyo. Kwa namna ambavyo namsikia ameeleza namna ambavyo alifanya majukumu yake. Kuna kasoro yote hapo?
Kasoro ni kubwa.
Kwanza kuna hii sentensi, wanapenda kuyamaliza wenyewe.
Kuyamaliza.
Na walisema mbele yake tunaenda kuyamaliza.
Kuyamaliza. Mbona kama mwenyekiti amejiondoa hivi kwamba hii kumaliza wenyewe, kwa nini asingemaliza kwa mwenyekiti?
Na ndo maana ya mwenyekiti. Sasa mwenyekiti ndo kiti chake kile, kwamba huyu ndo mtu ambaye ni mtawala wa pale, na ndo maana ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa lile eneo. Sasa na mwenyewe na bosi wake pia ambaye ni mtendaji. Umesikia hiyo habari ya kwamba mtendaji wataweza sasa kuyazungumza huko. Maana yake na mwenyekiti kabaki kama vile sijajua ni posa, sijaelewa hii kwamba watoto wote mtupishe sasa tunamwozesha dada yenu. Sasa unaona kabisa anajitoa kabisa.
Alipaswa kufanya nini hapo labda?
Ninajaribu pia mimi huku kichwani kuwaza tu kwamba kitendo cha kwamba mwenyekiti ameshapewa taarifa, kwa nini asisimame na lile jambo akasimama nalo kidete kuhakikisha kwamba linafanikiwa?
Mwanzo mwisho.
Lakini kwa nini yeye mwenyekiti kama alibaki kuwasikiliza hawa watu wataamua nini wenyewe? Yaani kwamba njooni niwaandikie barua muende, lakini wale wakarudi nyumbani, alafu wakachukua tena siku nyingine nzima, wanakuja ni jioni, alafu anawauliza sasa mbona mmechelewa tena?
Chukueni barua nendeni.
Na ndo maana nilianza wazi kusema huu ni mchakato. Kwenye mchakato kuna wajumbe kukata jina lako, sio? Sasa unaona mchakato unakuwa na hatua. Kama ni mchakato na hatua zake ndo hizo sasa umeziona. Moja, mwenyekiti kaletewa jambo, wamekwenda hawajarudi, wamerudi siku nyingine. Na maana hapo tunafanyaje jamani, hili linaishaishaje hili? Sasa ndo hapo kwenye mazungumzo. Sasa diplomasia sio katika kila eneo sasa. Maana yake mazungumzo yasimalize kila sehemu. Kuna sehemu ambapo sasa mazungumzo hayawezekani, hususan pale ambapo ni vitendo ambavyo, na umesikia kwamba sio mara ya kwanza. Ujue kwamba maana yake mwenyekiti anajua taarifa za pale, na mwenyekiti mimi sitaki kumlaumu.
Mtuhumiwa.
Sasa tunatoa elimu kwa wenye viti nchi nzima sasa, na ndio maana tuko kwenye media kwamba mwenyekiti huyu anawajua watu wake, na ndio maana kura zinapokuwa zinapigwa mnamchagua mtu wa eneo husika. Siwezi kuwa mwenyekiti wa Yumwa wakati mimi nakaa Mchuka. Huo mwenyekiti hauwezekani, kwa sababu unapaswa kusikiliza matatizo ya eneo husika, na ndio maana halmashauri zote zinawataka watendaji kukaa kwenye kata zao, hata kama anakuwa na familia nje ya mkoa au nje ya wilaya, lazima akae kwenye kata husika ili mwisho wa siku awahudumie wananchi wa kata husika. Sasa mwenyekiti ni mzawa pale au ni mkazi wa pale, anawajua wakazi wa pale kwamba kesi haijatokea mara ya kwanza, haijatokea mara ya pili, na ndio maana mwenyekiti anarudia kusema kwamba hii imekuwa tabia ya huyu mtu ambaye anamtaja kwamba ni mtuhumiwa katika kesi. Sasa za nyuma ziliishaje? Waliyazungumza. Sasa kama anawajua watu wake kwamba wanaweza kumruka, na ndio maana mwenyekiti anasema basi, kwani amebakwa wangu, anarudi nyuma. Sasa hii inabidi liangaliwe katika hatua zote tatu. Moja, jamii yenyewe, mamlaka husika, lakini wote kwa pamoja tunafanyaje? Kwa sababu huyu mtu sio mara ya kwanza, na mwenyekiti zile za nyuma zile pengine alitaka kulisukuma mbele, akaona wenzake wanakula kona. Sasa mwenyekiti, shika hicho, tunalimaliza, tufutane machozi, sio? Akawa amefutana machozi, nimeisha. Sasa na mwenyekiti huenda anasema isije, unajua ukishagongwa na nyoka hata jani unaanza kuliogopa. Sasa mwenyekiti anasema yasije akawa yale, ngoja tusubiri kwanza. Ndio maana amerudi siku ya pili. Vipi?
Mbona mmechelewa?
Ndio maana mmechelewa na ushahidi hamna. Sasa tunasonga mbele, pengine makubaliano au mazungumzo yalishindikana. Naam.
Mwanasheria atakuja kutueleza hapa ambapo mwenyekiti amekosea majukumu yake.
Yes.
Yaani lazima atakuwa yeye kisheria, kwa sababu kama yeye tayari alipewa taarifa, mimi naamini alipaswa kubeba.
Kisheria atatuambia vizuri. Tutaungana na yes.
Alipaswa kubeba. Kwa hiyo anaweza kutuambia mwanasheria hapo baadaye tutakapoungana naye.
Na namna gani pia wanashirikiana na watu au walinzi wa amani hawa. Tutaungana naye baadaye.
Sasa jamii yenyewe inafahamu madhara ya yote haya.
Kuchelewesha kesi. Twende.
Jamii, twende kwanza mtaani.
Yeah. Twende mtaani wanasemaje wananzengo wenzangu.
Jina naitwa Jacqueline Hela. Nini kifanyike? Mimi naona direct kwanza kunatakiwa wananchi wapewe elimu juu ya ukatili na waelekezwe kabisa kuwa inatakiwa wawe huru kwenye kusema vitendo vyote vya ukatili ambavyo vinatokea kwenye jamii, na inatakiwa wafundishwe kwamba mtu akishafanyiwa ukatili kuna sehemu anaweza akaenda akasikilizwa na mwisho wa siku akapata haki yake yeye kama mwananchi. Na kitu kingine, hivi vyombo vya sheria, polisi pamoja na ustawi wa jamii, wao direct inatakiwa washirikiane sana na wananchi kwenye kutatua hizi kesi, kwa sababu kesi nyingi zimekuwa zikiishia polisi na zinakuja kukata moto kwa wananchi. Sasa hii hali inatakiwa iishe, inatakiwa wananchi wapewe, wasikilizwe kesi zao na zitatuliwe. Nadhani tutakuwa tumefanikisha kulimaliza hilo tatizo.
Na sio sahihi kwa sababu inamnyima binti yule haki yake. Mimi napendekeza pendekezo moja ya kwamba ni vizuri wale viongozi wote wa mikoa, RPC, ma-OCD, ma-OCCID, mahakimu wa kazi, maafisa ustawi, maafisa utawala, wote kwa pamoja wakutane, wakubaliane wanafanya nini kuhakikisha kesi ikiwa bado mbichi inashughulikiwa, ushahidi haupotezwi. Hii inaweza kufanyika kwa mfumo huu. Tutengeneza kamati ambayo ina RPC ndani, ina OCCID ndani, na mahakimu wa kazi ndani, na maafisa ustawi ndani, na maafisa utawala ndani, na hata viongozi wa SMAUJATA wakawa ndani. Watakubaliana kwamba kesi polisi isizidi wiki moja, ikitoka hapo ikienda dawati la mashtaka isizidi labda siku moja, ikienda mahakamani, yani wakubaliane muda ambao utasaidia yule ambaye anatakiwa kutoa ushahidi atoe ushahidi bado akiwa mchanga, akiwa bado na ile kesi, akiwa bado na yale maumivu moyoni. Lakini wakizidi kupoteza huu muda, yale maumivu ya yule mtu yanapotea, na ni rahisi sana kuibuniwa na ndugu zake kwamba poteza ushahidi. Kwa hiyo.
Sawa, tumesikia, lakini pamoja na kwamba wametoa tu mitazamo yao ya juu ya nini kifanyike, lakini tuko hapa na Bwana Theobald. Hebu tuanzie hapo kwenye madhara, wakati huo utakuja kumsikiliza sasa mwanasheria.
Ni wazi mtu aliyembaka mtu au mtoto tunakuwa hatujui afya yake. Hilo ndo la kwanza kabisa. Hatujui status ya afya yake. Huyu mtu anaweza akawa na magonjwa ya kuambukiza, eh? Anaweza akawa na kaswende, anaweza akawa na virusi vya ukimwi, eh? Hata UTI sugu. Sasa huyu mtu ambaye tunamchelewesha au ambaye hajazungumza, hatuwezi kujua sasa kitu gani kinafanyika pale. Na ndio maana tuliwahi kuzungumza swala la P2 huko nyuma, imeandaliwa na dunia for the emergency contraceptive P2. Sasa achana haya matumizi ya jamii ya sasa ya utandawazi kwamba kila mtu anazimeza kama karanga au njugu. Sasa matumizi ya emergency contraceptive, huyu mtu anayebakwa tuseme na miaka 18 au 16, huyu mtu ana uwezo wa kubeba nini? Ujauzito. Kumbuka huyu ni mtuhumiwa, sio ambaye anatumiwa katika swala la ubakaji. Huenda sasa mimba imefanyaje? Nataka kushika. Sasa tukaweza kama amezungumza mapema, na ile dawa inafanya kazi ndani ya masaa 72. Ina maana ile dawa ilibidi umsaidie huyu mtu wa emergency contraceptive, kwa sababu hata huu ujauzito si wa mpango, kwa sababu bado una mgogoro. Sasa huyu umemchelewesha, masaa 72 yameisha na ujauzito umeshika. Sasa ndo tunarudi kwenye maadili ya imani. Sasa ndo migongano inaanza hapo. Unatoa utoi. Sasa ni changamoto ambayo inakuja kurudi kwenye jamii kwamba sasa ajifungue, na akijifungua baba yake umemfunga geto. Uliwahi kusikia Roma naimba hivyo, sio? Sasa yanakuwa ni migogoro juu ya mgogoro, na mtoto akizaliwa anauliza baba yangu yuko wapi, tulimfunga. Sasa tunafanyaje? Hilo la kwanza. La pili, huyu mtu ana uwezekano wa kuwa amepata maambukizi. Sasa haya maambukizi hatuwezi kujua. Kwa hiyo ukisikia mtu amebakwa akafikishwa kwenye kituo cha afya au hospitalini, ujue kuna dawa atapewa, kwa sababu hatujui, kwa sababu huwezi kumchukua mtuhumiwa muda huo huo ukampime virusi vya ukimwi, ni ngumu, kwa sababu unatumia sheria gani kumchukua mtu ambaye bado jeshi au mahakama haijamtia hatiani? Sasa inabidi sasa umuachane naye kwanza, tumhudumie huyu ambaye amefanyiwa hayo matendo. Sasa huyu mtu inabidi apewe dawa.
Dawa anayopewa ni kuhakikisha kama yule mtu alikuwa na virusi vya ukimwi na ile dawa inaitwa PEP, kwa ili mwisho wa siku apewe huyu mtu tumlinde na madhara hayo. Sasa haya yote yakitokea kwenye jamii, inabidi itambue kwamba lolote linaweza kutokea. Sasa likitokea ndo madhara yake yanakuja. Lakini jingine ambalo ni la tatu na la mwisho katika swala la ubakaji, ushahidi. Mtu alibakwa jana, unakuja leo, hata ukimuita daktari angalia, hawezi kuona viashiria kama huyu mtu aliingiliwa. Na inaweza ikatumika pia kwa njia ya uongo ili ufungwe shombo. Dada mmoja akasemekana ulimbaka, kumbe wewe una bifu na familia jirani asiyekuwa mwema, sio? Sasa lazima tuangalie, je, kuna mazingira yoyote ya huyu binti kuingiliwa? Kisitumike kama kichaka pia, si unajua nchi na mambo mengi. Unaweza katumika kama kichaka ukafungwa maisha. Sasa tunaangalia huyu mtu aliingiliwa, na kama aliingiliwa leteni ushahidi. Kwa sababu mahakama ipo kwa ajili ya kutenda haki. Haitamsikiliza jeshi la polisi peke yake, haitamsikiliza mtuhumiwa peke yake. Inataka isikilize wote kwa pamoja. Ndio maana ya mahakama. Sasa lazima ushahidi ujitosheleze. Mtu anaweza kubakwa kweli kama huyu ambaye umesikia kesi yake, ikafika mahakamani ikaonekana mtuhumiwa hana hatia. Kwa nini? Ushahidi haujakamilika. Sasa haya yote lazima jamii ipewe elimu ya namna gani tunakwenda. Lakini swala la kuchelewesha kesi hususan katika ngazi ya jamii ni hatari sana, kwa sababu huyu binti aliyembaka hawana umri sawa. Angalia sasa, unaweza kukuta huyu binti ana miaka 12. Akiwa na miaka 12 kuna michezo ya kijamii ambayo inaendelea na majirani ambao wanaizuia kesi isiende mahakamani wala isifuatiliwe. Kumbe yule mtu akabaka watu watatu. Umesikia mwenyekiti kwamba huyu mtu ni kawaida yake. Sasa hao watu watatu hawa wanatosha kabisa kuhakikisha Chang'ombe yote inapata virusi vya ukimwi. Amini usiamini. Kwa sababu ni swala la mzunguko. Kwa sababu mambo ya mahusiano hatuyazuii. Unaweza kaongea na dada Zania hapa mpaka anapata mchumba kamili, mwenye usafi wa moyo, sio? Akawa ameshakutana na mahusiano zaidi ya 15. Tuko kwenye ulimwengu wa 5G kwa sasa. Sasa kama anakutana hayo mahusiano, huwezi ukajua ni mahusiano ya namna gani. Huyu ni mtu mzima. Pengine anashiriki ngono zembe, huwezi jua. Sasa na watoto kwa sasa hatuwezi jua. Kwa hiyo jamii nzima inaweza kuharibika kwa ukimya.
Haya, sasa Zania, mimi nataka moja kwa moja kama kawaida tuungane na Neema. Huyu ni wakili, mratibu wa chama cha wanawake wanasheria Tanzania kanda ya kati, Taula. Moja kwa moja hatuambie kabla hatujamuuliza swali, pengine labda kwa kufuatilia. Naam, na asante, nadhani umetufuatilia na mwenyekiti umemsikia hapo.
Halo.
Pengine kuna kitu labda unatamani kuzungumza kabla hatujapenda kuuliza kwetu hapa ndani.
Nashukuru sana. Kuhusiana na ile habari ya mwenyekiti, mimi nilikuwa napenda kusisitiza kwa jamii kwamba tunapo kwenda kwa mwenyekiti au kwa mtendaji wa mtaa ni kwa zile circumstances ambazo polisi iko mbali kama kijijini, lakini kwa mjini sheria inataka pale tukio linapotokea directly mhanga ama mlezi wa mhanga aende kituo cha polisi akachukue PS3 aende hospitali ili kuondoa uwezekano wa kuharibu ushahidi kama ambavyo daktari ameeleza vizuri sana. Kwa hiyo hii kusema kwamba unaenda kwa mwenyekiti wa mtaa ama unaenda kwa mtendaji wa kata, hapo sasa ni ndo kwa lugha ya kigeni sisi tunasema justice delayed is justice denied. Unapochelewesha haki ni kama unamnyima haki, kwa sababu huku kwenda kote kwa mtendaji wa mtaa, kwenda kwa mtendaji wa kata, alafu anakuambia uende polisi automatically. Kwa hiyo ni tunaendelea kuchelewesha haki. Lakini tunapo wale ambao wanakaa vijijini au wanaokaa umbali zaidi na vituo vya polisi ndio ambao tunahamasisha, ama katika kutoa elimu ya umma tunawaelekeza kwamba badala ya kwenda, kama kwenda polisi ni mbali, basi unaweza ukaenda kwa mlinzi wa amani aliye karibu ili akakufacilitate, pengine kuna pikipiki, pengine kuna baiskeli, akakusaidia kwenda kufika kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mchango wangu mimi kuhusiana na habari ya yule mtendaji. Na ndio maana unaona anasema kwamba wamesema labda waende wakayamalize, kwa sababu yeye hana uwezo yani hana polisi au tuseme hana, tunasemaje, hana jeshi la kusema kaeni hapa hapa. Kwa hiyo tumeweka mazingira ya kupoteza haki kwa kuendekeza wao kwenda kwa mtendaji au vitu kama hivyo.
Watu hapo umesema habari ya kuyamaliza, nyie kama TAWLA mnashirikiana sasa nao wenye viti hawa kuwajengea watu uelewa kwamba jamani, kuyamaliza kifamilia ni kubomoa na wala sio kuyamaliza.
Ni kutoa elimu Shombo, yani hakuna namna nyingine, ni kutoa elimu, kwa sababu mimi wakati throughout tunasikiliza kipindi nikawa nataka pia ku alert ama kuongea tu kitu ambacho ni cha kawaida. Unajua ubakaji, mhanga naturally anakuwa anasikia aibu, kwa sababu kile kitendo, yani kuelezea imekuwaje imekuwaje, ni kitu ambacho kinamtia aibu mhanga, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji mhanga awe na kiu ya kuona kwamba yule aliyemtendea amefikishwa kwenye vyombo vya nini, vya kutolea haki, au yule mlezi wa mhanga, nikimaanisha labda mlezi wa mtoto aliyotendewa kitendo cha ubakaji au ukatili mwingine, awe na kiu ya dhati ya kuona kwamba yule aliyetendewa amefikishwa kwenye vyombo vya haki. Basi na hivyo inakuwa ni ngumu, na hata hizi kesi zingine zinashindwa kuendelea huko mahakamani kwa sababu watu wanakuwa hawaendi kutoa ushahidi. Sasa kama mhanga aende kutoa ushahidi, yule mwendesha mashtaka yeye hawezi kufoji ushahidi.
Okay.
Ndio inakuja habari nyingine tunasema kwamba oh, basi labda wametoa rushwa ndio maana kesi imeisha, vitu kama hivyo. Lakini ni lazima jamii iwe na kiu ya kuona kwamba hawa wanaotenda makosa ya ubakaji na ukatili mwingine wa kingono wanafikishwa mbele ya vyombo vya haki.
Kwenye kesi kama hii sasa ulioisikia hapa, binti ni imepita siku 4, ameshaoga, maisha kawaida ameshaenda.
Ndiyo.
Kuna namna ambayo tunaweza tukapata ushahidi wa kumtia labda nguvuni apate haki yake, kwa sababu kama ushahidi wa kwanza ni kutokuoga, ameshaoga tayari, siku 4 zimepita. Kuna namna ambayo inaweza kutumika kupata ushahidi ikatumika mahakamani.
Sasa hapo kuna katika makosa ya jinai kunakuwa kuna ushahidi wa kimazingira, lakini pia kila kosa lina elements zake za kuthibitisha. Kwa hiyo wewe ukienda kutoa ushahidi kwamba ni kweli nilimuona akiingia chumbani kwa John kwa mfano, lakini hujui kwa John alikuwa anafanya nini. Lakini kama angekuwa amewahi akaenda hospitali akapimwa, ikaonekana kuna michuruzi, kuna labda zile mbegu za kiume zimepimwa zimekuta kule na vitu kama hivyo, hiyo ukiunganisha na ule ushahidi wa kimazingira unamkamata kabisa huyu John, anakuwa ameonekana anakosa. Lakini ushahidi wa kimazingira ambao hauchangamani na ushahidi wa kibiolojia kama ambavyo Dr. Theobald hapo amekuwa ameeleza, unayoyomisha hii kesi, unafifisha nguvu ya hii kesi. Lakini pia wakati naweza kuendelea?
Endelea tu, tunakusikiliza.
Wakati namsikiliza Dr. Theobald anaongea, nimependa sana jinsi alivyopanga ajenda zake. Mimi nataka nizungumzie kwamba kuna ucheleweshaji wa kesi katika kuripoti, ambapo ndo pale mlikuwa mnaelezea sio kwa mtendaji na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna nenda rudi. Leo labda mashahidi hawajatimia, leo labda kuna udhuru na vitu kama hivyo. Vitu kama hivi na vyenyewe vinakatisha tamaa wale wahanga na ile wale mashahidi. Kwa kila siku labda kesi imetokea labda kijijini huko ndani ndani, kila siku wapande usafiri asubuhi, wadamke wafike mahakamani. Wakifika, leo kuna udhuru, leo sijui hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unaona wanaanza yale majadiliano yaliokuwa yanaendelea kabla ya kesi kufika polisi, yanaanza tena kurudi, au labda tuyamalize. Kwa hiyo huu ucheleweshaji pia kesi inapokuwa imefika mahakamani ni jambo ambalo tunatoa wito sisi kama TAWLA na taasisi zingine zinazosimamia haki za wanawake na watoto kwamba tunaomba mahakama na waendesha mashtaka na jeshi la polisi liweke mkakati kwamba kesi inapofika mahakamani basi mashahidi wao wameshapatikana, ushahidi huo umeshakamilika, kusiwe kuna mahairisho tena kwamba tunaomba upelelezi uendelee, bado upelelezi hujakamilika. Hizi airisho mbili tatu zinasababisha wale kule wanaporudi waende wakayajenge tena, kwa sababu walishaanza kuyajenga. Kumbuka pia sheria ya kanuni ya adhabu inasema kwamba mtu akikutwa na kosa, akikutwa na hatia ya kosa la ubakaji anafungwa miaka 30. Sasa unapoenda rudi, nenda rudi, na maana kule unaenda kujadili kweli kweli mnaruhusu mtoto jamani aende akafungwa miaka 30? Alafu unakuta na kuna hili swala labda huyu mhanga amepata ujauzito. Haya, akapata ujauzito, mimba inaenda ikikua kama hivyo, nako hawakuja mapema wakapata hiyo P2 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mimba inavyoenda inavyokuwa ndivyo na mahusiano yanavyojengeka, kwamba sasa yule ana mimba ya jirani, unaona vitu kama hivyo eh. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba waendesha mashtaka, mahakama na jeshi la polisi, mpaka kesi hiyo imeenda kufunguliwa jalada mahakamani, tuhakikishe upelelezi umekamilika, tuzipangie mkakati hizi kesi ziweze kumalizika haraka ili haki ifikiwe, kwa sababu tunasema justice delayed is justice denied.
Okay.
Unapochelewesha haki ndipo inapokuwa imekosekana.
Neema Ahmed, namba ni na muda wetu kidogo umetupa mkono.
Asante sana, nashukuru.
Aya, huyo ni Neema Ahmed, ni wakili na mratibu wa chama cha wanawake wanasheria Tanzania kanda ya kati. Amezungumza mambo mengi na mazuri sana.
Na kwa mazungumzo hayo ya Neema yanatufanya kwamba mada hii iendelee kwa wiki ijayo, tuje kuangalia kwa upande wa watu wa mashtaka na mahakama, namna ambavyo kesi hizi zinashughulikiwa na namna ambavyo huu ucheleweshaji unazidi kuleta madhara kwa hawa wahanga.
Chura kapigwa teke hapo.
Lazima tuje kusikia kutoka kwao nini huwa kinasababisha.
Ehe, pengine kuna kitu gani?
Inawezekana tunasema kwamba watu kesi zinacheleweshwa sana kule. Sisi tunataka kujua pia na kusikia kutoka kwao kwamba nini ambacho huwa kinatokea hapo katikati.
Ya, pengine kuna tatizo.
Unasikia mtu ameenda amerudi, kama mwanasheria kasema kuna wengine mashahidi hawajitokezi, hawafiki mahakamani. Je, kuna vingine vya ziada ambavyo sisi hatuvijui au jamii haivijui? Basi wiki ijayo tunasema kwamba tutaendelea tulipoishia.
Na ni kweli. Kwa hiyo tumeishia hapa na wiki ijayo tutaona.
Tumeishia hapa, lakini wiki ijayo mada hii inaendelea. Tunataka kujua huku juu mpaka kwenye mahakama shida iko wapi mpaka inakuwa kuna ucheleweshaji wa hizi kesi za ubakaji.
Ehe.
Hadi wiki ijayo, asante sana kwa kutazama Shtuka, asante sana kwa kutazama Dodoma TV. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali. Naitwa Zania Miraji, nipate kwenye mitandao ya kijamii pia Instagram, Facebook na Twitter. Nafahamika kwa jina la Zania Kweka.